Wakazi wa kaunti ya Kakamega wameingiwa na hofu baada ya homa yenye dalili za COVID-19 kuzuka katika eneo hilo. Daktari ambaye anasimamia huduma dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 katika hospitali kuu ya Kakamega, Godfrey Githinji, anasema kwamba huenda homa hiyo imesababishwa na mlipuko wa awamu ya pili ya janga la corona.
So now we are seeing a good number presenting with atypical symptoms, things like diarrhea, the lack of sense of taste or smell, mental confusion. So, sir, it is important that when some of these symptoms present, or whatever symptoms, that you present yourself to a facility, because trained medical experts would be able to know what ailment we would be dealing with, what are some of the tests that can be done.
Tunaomba serikali ya kaunti ya Kakamega, maana iko in charge ya mambo ya matibabu ya hapa, ijaribu kuangalia mambo haya na walete suluhisho, ndio watu wajue kweli ni homa ya corona ama ni homa ya kawaida.
Homa imekuja na hii corona ikikupata kama wewe uko weak au kuli vizuri, lazima utafanya nini? Sasa kama mimi venye mnaniona hivi, mimi ni Mluhya, nakula ugali na mkono. Nikikula ugali na mboga yangu na kunywa maji, hata hii corona ikinifinya, inanifinya mimi nami napambana nayo.